Alright, now straight up kabisa kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kupitia Refresh ya Wasafi TV. First of all, hii ni exclusive ya kipekee kabisa. Nikizungumza exclusive, you know we don't go wrong. Kwa hivyo ni exclusive interview ambayo tumefanya na Uchebe. Uchebe ambaye alikuwa ni mume, tunaweza tukasema sasa alikuwa ni mume wa Shilole. Sijajua kwenye masuala ya talaka kama tayari kashakamilisha, ila of course anatujuza hapa kwenye hii interview tutaweza kufahamu, lakini ni ex husband wa Shilole. Of course hapa katikati tunafahamu historia ya hawa wawili, kuna mengi ambayo amekuwa akiendelea and masuala sijui ya kupigana, kugombana, kukorofishana. Shilole mpaka kwenda Instagram na kuweka wazi mambo ambayo alikuwa anaendelea ndani ambayo sisi wa nje tulikuwa hatuyaoni. Of course ukitazama kwenye mitandao ya kijamii, ukitazama kwa nje unaona kama ni watu fulani ambao wana raha kwenye ndoa yao, ni watu fulani ambao wanapendana, wanaheshimiana, wanathaminiana, lakini kila mtu alishtushwa na ile post ya Shilole ambayo aliiweka tarehe 8 mwezi Julai mwaka huu 2020 kupitia Instagram page yake, ambapo picha zilikuwa zikionyesha amevujia damu, kapigwa, kaumizwa, kavimba, and katika caption alikuwa anaelezea ni jinsi gani mume wake Uchebe amekuwa akimpiga na kumnyanyasa kwenye ndoa kwa sababu ambazo sisi binafsi tulikuwa hatuzifahamu, lakini leo kupitia Refresh tutajua mbivu na mbichi kwa upande wa Uchebe, si ndio? Lakini ukiachana na hivyo, tumezungumza vingi zaidi kutoka kwa Uchebe. Of course kuna mengi ambayo pia tulikuwa tunataka kufahamu kuhusiana na maisha yake. Kwa mfano ile biashara yake ambayo ameanzisha, ana duka lake sasa hivi la spare, which inavyosemekana Shilole ndo ambaye amelifungua, lakini leo tutaweza kufahamu kuhusiana na hilo. Ila pia tutaka kujua maisha yake binafsi kwenye upande wa kuoa. Yeye mpaka kumuoa Shilole ilikuwa ni ndoa yake ya ngapi? Amezungumza vitu vingi sana, sababu za kugombana na Shilole ilikuwa ni nini. Tumefanya naye interview kubwa exclusive, ame open up mambo mengi ambayo sisi binafsi tulikuwa hatuyafahamu. Lakini pia nipende kufahamisha kwamba exclusive hii ya Uchebe unaitazama kupitia Wasafi TV, lakini pia live kupitia Instagram page yetu ya Wasafi TV. Kama labda hauko nyumbani, uko njiani, ndo unatoka ofisini, unaweza kushika tu simu yako, bonyeza Insta live ya Wasafi TV, utaweza kuona exclusive hii ya Uchebe live kupitia Instagram page ya Wasafi TV.
Na mambo vipi mzee wangu?
Mambo poa kama kawa.
Long time. Mara mwisho tumekutana gereji pale tukapiga story na vitu vingine kama hivyo.
Esi mwanangu sio kuangusha bana.
Karibu kwenye refresh.
Inshallah nimekaribia.
Sawa, ni mara nyingi tukikutana huwa tunazungumza juu kwa juu.
Leo tumekaa chini.
Leo tumekaa chini kidogo, nataka watu wamfahamu vizuri Uchebe. Uchebe, wewe umezaliwa wapi na familia yako iko hapa hapa mjini Dar es Salaam au iko sehemu gani?
Mi nashukuru Mungu nimezaliwa Dar es Salaam. Familia yangu iko Dar es Salaam, isipokuwa tu kuna matabaka ambayo ya kabila. Baba yangu mimi ni Mnyakyusa, mama yangu Mhaya, na kote nimeenda katika majimbo yote nikiwa na umri mkubwa. Lakini nimezaliwa hapa hapa, ya mjini yote nayajua.
Ya nyumbani kwa wazee huyafahamu hata moja.
Ya nilienda nikiwa niko mkubwa, kwa navijua kwa sababu nilikuwa najifahamu.
Unaweza kuongea Kiruga, unaweza tukaongea Kihaya kidogo.
Kiruga siwezi kuongea, nisiwe mwongo, ila wakiongea wao mimi naelewa.
Kwa nini Uchebe ulifikiria uingie kwenye masuala ya garage na sio issue zingine?
So bana, watu waelewe bana, mimi kipindi na niko enzi ya Mkapa, ile mchoro wa kitumbo upo ule. Tukaenda kwa mzee wangu pale Mwananyamala kuchukua hela ya shule na hela ya kula kumpelekea mama. So nikaona anafanya kazi kwa ugumu sana, mikono yake imekomaa komaa, yani mtu mmoja kuta mzee anatafuta hela kwa ugumu sana, lakini napenda anachokifanya japokuwa ananisomesha. So nikamwambia mzee, bana, mimi shule nasoma, lakini napenda sana nikitoka shule nije hapa gereji nishinde. Basi imeendaenda akakubali mzee wangu mpaka kufika hatua mpaka nimefikia hapa. Yeah.
Unataka kuniambia hukuweza kuendelea na masomo kwa ajili ya kitu ambacho unakipenda cha garage?
So tunasema kwamba Mwenyezi Mungu kila safari, maisha ni moja ya safari. Inawezekana ningesoma sana lakini ningerudi huku. Kwa hata kuna watu wengine pia wamesoma sana lakini mwisho wa siku wamekuwa viongozi wa nchi ambao kwa tegemea wakaendesha mandege huko. Lakini mimi nilikuwa napenda sana ujuzi, fani yangu mimi mwenyewe. Alafu napenda sana kujiajiri.
kuliko kuajiriwa.
Kwa mantikio unataka kutuambia umerisishwa
Nimerisishwa.
kutoka kwa mzee wako ambaye mpaka sasa yuko hai?
Mzee yuko hai, afu gentleman yuko Mbeya, kafungua ofisi yake nyingine.
Shughuli zake ni hizi za magari au alibadilisha?
Za magari huko sasa, huko ana vitu viwili, analima na ana ofisi yake nyingine, anatengeneza ma Land Rover tu yale ya shamba yale. Yeah.
Una muda gani mpaka sasa hivi yaani toka umejikita kwenye ule ufundi kusema bwana Uchebe fundi? Una takriban muda gani hapo? Una uzoefu wa muda gani?
Mimi muda mrefu nafika hata miaka 8 hivi, miaka 8 na nusu hivi, muda mrefu. Yeah.
Kwenye masuala ya magari ni swala kubwa kidogo na kuna mafundi wa aina nyingi kwenye magari. Wewe umejikita kwenye eneo gani kwenye masuala ya magari?
So mi nilianza kwanza kwenye fundi mechanics. Mechanics nazungumzia ambao wananisikiliza wanaelewa. Mechanics ni kitu ambacho ni mfumo wa engine. Engine pamoja na miguu tu, kama kuna mashock up, kuna nini, labda tumefungua engine, tumetoa masandaili na uzoefu hivyo vitu. So sasa kipindi kile mimi nilikuwa bado ni nyoka. Nikisema nyoka ni mtoto ambao sijaanza kulipwa pesa na mzee. Kwa nikaona sasa mzee anafanya sana kazi, hela yenyewe hanipi, japokuwa ni mzee na hela ya kula. Kwa hiyo nikawa najiiba naingia kwenye fundi bodi. Fundi bodi ni kunyosha magari. Na kunyosha magari naambatana na rangi. Kwa hiyo nikajikuta mimi na experience ya kwenye kunyosha magari na experience na kwenye rangi, lakini kikubwa nachokibezi sana ni kwenye mechanics. Ndio maana hata mimi leo mpaka nimekuwa kufikia hapa sikutegemea Mwenyezi Mungu kunifikisha mpaka kuwa na ofisi yangu, kwa na vijana ambao matabaka matatu kama mimi, fundi bodi na fundi rangi. Yeah.
Hongera sana.
Shukrani.
Haukwenda chuo.
Mkubwa, mimi sijaenda chuo. Sikuenda chuo.
Twende kwenye maisha sasa ya ambayo pengine ndo sababu ya msingi ambayo imetukutanisha leo tunazungumza.
Yeah.
Ndoa yako na Shilole hii ni ndoa ya ngapi? Yaani ulishawahi kufungaga ndoa awali au hii ndo ilikuwa ndoa yako ya kwanza?
So mimi ni ndoa yangu, nashukuru Mungu, ni ndoa yangu ya pili. Ndoa yangu ya pili nioa. So ni ndoa yangu ya kwanza nilioa na umri wa miaka 18. Kwa sababu nilikuwa sipendi sana kufanya zinaa. Nisiwe muongo, kipindi kile nilikuwa sipendi. Alafu kipindi nilikuwa takwa, nasema takwa imani, kwa sababu mimi nimesilimu almost miaka 8 na nusu. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema nimeshakuwa Muislamu, kwa nini tena nikae hivi hivi? Nikatafuta mke wa kulingana na mimi, kisha nikaoa. Nikakaa naye miaka almost 5, nikapata na mtoto.
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
Mtoto naye ana miaka sasa hivi ana miaka 5. Katimiza miaka 5.
Lakini mtoto hatukuwahi kumuona kwenye maisha yako na Shilole.
Mjini ya mambo ya Instagram. Instagram ni kitu ambacho unapost kazi yako na maisha yako. So nikasema mwanangu akishafikia umri wa kukua naweza nikamposti akazungumza chochote. Kwa hiyo sikutaka kumposti akiwa yuko mdogo.
Na haukupata nafasi ya kuishi naye ndani ya ndoa yako na Shilole.
No, naweza nikasema kwamba unajua unapoishi mazingira mkiwa mpo watu wawili, kwa inategemea unataka kumuoa na kuna mazingira gani ulomkuta nayo. So ndio maana unapooa unabeba mapungufu ya mwenzio yote na kheri zote, kwa huwezi kuweka matabaka. Eti mimi sijui atajua nakuta na mtoto. Kwa hiyo naamini anayeolewa anapokuja katika nyumba yako lazima aelewe kwamba kuna 1 2 3. Pale ni maana akikubali kuolewa eti mimi sikubali na mambo yako yote, ndio maana mpaka mnaishi. Yeah.
Unataka kutuambia Shilole hakutaka kukubali kwamba wewe una mtoto na amchukue mtoto aishi naye kama mwanae?
No, mimi mwanangu napenda sana ishi na mama yangu kushinda mtu mwingine yoyote.
Lakini kuna kauli moja wanasema ukipenda ua unapenda na boga lake. Shilole hakupenda boga au hakupenda ua.
No, siwezi kujua kwa sababu mahusiano au katika jamii inategemea mtu kwenye nafsi yake. Allahu yala, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Unaweza kawa unampenda mtu kama mwenzio yupo kimaslahi, ana take time muda gani ambaye anafanya ile jambo, iko hivyo. Yeah.
Nadhani kuna umuhimu wa sisi kufahamu mlikutana kutana vipi na Shilole.
Lakini nataka nijue wazazi wako, ndugu na jamaa walipokeaje baada ya kusikia wewe unataka kumuoa Shilole, na Shilole ni famous, mtu mmoja maarufu na watu maarufu wanaogopeka sana.
So sipendagi kuzungumza sana, kuyazungumzia deep kwa sababu ilivyokuwa mara ya kwanza napenda kuzungumza kitu ambacho mimi kinanihusu. Na ili uonekane bora kwa watu, zungumza kitu ambacho kiliopo wakati uliopita ambao umeshapita. Lakini kwamba leo haijalishi ilikuwa ni wakati mgumu sana. Sababu ukiangalia mtu kashatoka na matuta mengi. Yaani kashakula mshale mingi sana, kashatoka na huyu, katoka na huyu, katoka na huyu, katoka na huyu. Kwa mwingine anasema bana unaenda kwao utafuta matatizo, mwingine anakuambia bana wewe Muislamu, sababu ukisema yule mbovu sasa nyie wazima atawaelimisha nani wale kujua kama kuna baya na zuri. Kwa mawazo yalikuja mengi sana, lakini mwisho wa siku nikasema bana mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Acha nikampambanie kama Mwenyezi Mungu inshallah akijalia lolote kwenye akili yake akachukua alikuwa mazuri hata manne, itakuwa ni bora zaidi kuliko kuacha kabisa.
Lakini miruzi ilikuwa mingi sana.
Miluzi ilikuwa mingi, lakini mimi ndo nikaja kufanya maamuzi. Unajua hata katika mahusiano utaweza kusikiza watu wengi. Sasa ukiwa na akili fupi utakuwa unamsikiza Juma akasema hivi, Abdalla akasema hivi, Aisha akasema hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nilisimama kama mwanaume nikasema bana leo ona liwe tu. Mimi naweza kumstiri. Sawa, na ndeza nikamwambia fanya kheri, acha baya. Fanya hichi, fanya hichi. Hakuna mtu mwingine yoyote. Ilinitumia wakati mgumu sana kufanya hivi vitu. Asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu namaanisha ni dunia, dunia kuna watu. Ila wanasema ukipata kitu kizuri kitunze na ukithamini, haijalishi mwanamke au mwanaume. Alafu napenda kujiamini kwa sababu mimi niko tofauti na vijana wengi sana. Niko tofauti na vijana wengi, kwa lazima nitakaye kuja kukaa naye ataondoka na vitu vizuri tu, hususan vya kheri.
Sawa, tuende kwenye pointi ya msingi. Uchebe Auto Spare ilizaliwa zaliwa vipi? Ilianzia anzia wapi? Nani na nani ni mafounder wa Uchebe Auto Spare?
Uchebe Auto Spare sikusimama peke yangu. Kwa hiyo Uchebe Auto Spare kuna watu ambao baba zangu wadogo walinishauri jambo hili, ukifanya kitu kama hichi kizuri, na ninapofanya jambo lazima nishirikiane mawazo na mtu ambaye mtu wa karibu.
Shilole ameshiriki kwa kiasi gani mpaka Auto Spare iko hapo Uchebe?
Siwezi kusema sana, lakini kwamba jambo linalomuhusu mtu timisi ungemwona mpaka leo.
Amesikika Shilole akisema kwamba ametumia fedha zake na hakukukuta kwenye hapo ulipo sasa hivi. Alikukuta kwenye staili ya kupiga picha kwenye maduka ya watu, kwenye gereji za watu, na mkawa mnaposti au anakuposti kwa namna ya kukupromote, lakini mpaka sasa umekuwa na ofisi yako kubwa sana Mwananyamala.
Natumaini wateja wangu wengi ambao wanakuja ofisini kwangu wananijua. Mimi na wateja before hata kabla sijawa hata maarufu. Na wateja wangu before hata sijawa maarufu, natafuta riziki zangu. Alafu Dar es Salaam sio shamba. Yaani Dar es Salaam ni mji mkubwa huo. Sasa mimi kama nilikuwa navua samaki huko hapa sawa, nipo Kigoma nimeletwa hapa sawa. Lakini mimi Mwananyamala na hangaika jasho langu nahangaika na riziki yangu. Wewe unaniambia eti mimi umenitafutia, si umefanya hivi, si umefanya hivi. Sasa unazungumza haya basi kuna kheri nyingi pia, kwa sababu mwanamke hawezi kwenda pasipokuwa mwanaume. Never. Hata awe nani. Hawezi kwenda.
Kwa asilimia ngapi amesapoti?
Siwezi kusema kusapoti asilimia au asilimia zero. Naamini sana nguvu zangu na jasho langu mimi. Unaweza kufosi kupanda kwenye gari, alafu huyo mwenye gari hataki kukupandisha. Kuna mawili sasa. Udandie kwenye siti mira, udandie nyuma ya buti au udandie wapi. Kubwa pesa tunaziacha tu.
Lakini Shilole ameonekana kutoamini ibada yako
So
na amesikika akizungumza anadai kwamba ni kivuli umejitengenezea.
labda niwaambie watu kitu kimoja kwamba hakunaga kivuli, Mwenyezi Mungu hataniwi abadan. Kwa hiyo ukiniambia kivuli, yule alikuwa anaamka Lailatul Qadr tunaenda kukesha misikitini. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza pale. Yaani huyo huyo mimi nakusema natumia kivuli kwenye Uislamu Ndio nilikuwa nakuamsha twende msikitini, kwamba ni maisha tu, kuna leo na kesho. Sisi ni maiti watarajiwa, sakratul maut ipo karibu sana, tufanye ibada mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wote tunakesha Lailatul Qadr. Na toka mtu unazaliwa hujawahi, ni hasara iliyoje kwa Muislamu toka umezaliwa uje kuingia msikitini, alafu umempata mtu na kuhimiza jambo la kheri. Sasa mbona kuzungumzwa hao? Unajua unapozungumza baya alafu angalia kesho yake itakuwaje. Umeelewa? Kwa hivyo mimi ni Muislamu, siwezi kuacha Uislamu wangu kwa ajili ya kusikiliza kivuli, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Mimi Muislamu. Na sifa ya Muislamu lazima ujinadi kwa vitu vya kheri tu.
Unamwamsha Shilole usiku kwenda msikitini na kumuhimiza kwenye ibada, na dini ya Kiislamu haikubaliani kabisa na masuala ya vileo kwa maana ya pombe. Lakini Shishi Food pale tunaona kuna pombe. Ustazi, hii ulikuwa ikoje hii?
Na mimi wallahi Allah angenidumisha biashara ingekuwa ishafungwa ile.
Unasema?
Allah angenidumisha basi singependa biashara isingekaa ile.
Angebidi atafute kikao kingine cha kwenda kukaa na kina Baba Levo.
Yeah.
Shishi Food isingekuwepo tena.
Pombe nazungumzia.
Shilole alikuwa anaambiwa na nani kuhusu wewe kuwa na mtoto nje?
Yaani kuna watu ambao unajua kuna watu wana husuda sana. Na husuda hii Mwenyezi Mungu anakuja kuwateketeza kitu kimoja. Hamna kitu kibaya kama kushadidia jambo la ndoa, alafu wewe watu wanaenda kwa kheri, wewe unasema shari, unashadidia ubaya. Ardhi na mbingu inatetemeka. Kwa hiyo watu walikuwa wengi sana katika mahusiano yangu mimi. Yaani walikuwa mabaya ni mengi, kheri ni machache. Ila mimi mwenzeni niliyafunga masikio, sio kama nilikuwa siyasikii, nilikuwa nasikia mengi. Bobu, unajua tunavumilia mengi sana, watu hawajui tu. Tunavumilia mengi sana kwa maisha ambayo nimeyapitia mimi. Ila malipo ni hapa hapa duniani, akhera kuhesabiwa. Acha ninavumilia mimi, niyavumilie hivi hivi mpaka niwe shahidi kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi kuzungumza lolote, lakini nimeyavumilia mengi sana.
Na mnukuu, naomba nimnukuu Shilole. Wakati anakupigia simu kukuulizia habari ya mtoto uliozaa nje, jibu lako, wewe umeshindwa kunizalia, acha mimi nizae nje. Ina ukweli gani hii kauli?
Siwezi kuvizungumza hivyo vitu, wala siwezi kupewa nafasi au kutoa nafasi kuzungumza hivyo vitu.
Ni kweli Shilole alikataa kukuzalia?
No. Yaani mimi kama injini nishakufa hapa, yaani gari haiwaki.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Gari haiwaki, injini imeshakufa.
Ndio maana hukuweza kupata mtoto na Shilole au?
No.
Ili naomba unijibu kwa umakini kidogo. Maana hatuwezi kusema kuna mtu ana shida kati yenu, kati ya Shilole na wewe.
Kwa hiyo unahisi nani ana shida?
Hamna mwenye shida.
Basi.
Labda itakuwa ni mipango, lakini nataka tujue mlikuwa mnaipanga kwa namna gani mpaka leo hamna mtoto.
Bana, mimi nabeba mimba jamani. Ah, basi nibebeshwe mie mimba. Ana Uchebe na abeba mimba, basi nibebe mimi mimba.
Kilitokea nini kwenye ndoa yenu?
Sijui, mimi sina mfuko wa uzazi bana. Sina mfuko wa uzazi kwamba eti niende mtunga mtoto anakaa katika tumbo langu. Kajaliwa mwanamke. Pata nafasi muulize.
Mimi nadhani Shilole ilimuuma sana baada ya kusikia taarifa una mtoto nje.
Wewe hutaki zawadi wewe?
Mimi nataka kunizawadia mimi mtoto?
Hutaki zawadi?
Zawadi napenda shehe.
Basi pambania na wewe.
Kwa Shilole au?
Pambania na wewe zawadi ukajionee.
Sawa. Hapo umepiga pini mzee wangu. Toe habari kwenye hiyo engo.
No, siwezi kutoa habari kwa sababu siwezi kutoa nafasi.
Mtafaruku wenu unatajwa kutokea mwezi wa 7. Nataka nijue wakati mnaingia kwenye hizi shida kuna mtu yote ulimshirikisha? Yaani kwa maana kwamba bwana mke wangu 1 2 3 tumeshindwa kuelewana, imefika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Maana tunachokifahamu sisi zile posti za Shilole zilikuja ndani ya siku 2 3 toka nyinyi mmekorofishana. Hapo kwenye hizo siku 2 3 hizo haukufanya mpango wote wa kutafuta watu wa kuweza kukaa chini kulimaliza tatizo lenu mpaka likawa moto kama mkubwa kiasi hichi?
Moto umekuwa mkubwa alafu mimi ndo naujua moto wake ulivyo.
Wewe huwezi kujua. Kwa hiyo mimi ndo najua, kwa hiyo najua nitauzima vipi. Kwa hiyo hata kama umeuzima vipi, umeuzima uzimiki, acha uwake.
Utakuniambia umoto umeshindikana kuzimika huo.
Acha uwake tuone. Na madhara ya moto, na maana mwisho wa siku madhara ya moto yanaweka athari na watu wengine. Kwa mwisho wa siku unajidi kujiharibia. Mwanamke bora yule ambaye anastahimili, ambaye anaishi na mwenzie, huyo ni mwanamke bora. Sasa kuna mwanamke sio bora, anaanza kuweka athari, ni mambo ambayo hayana maana, alafu mtu uko naye ni mtihani sana kwenye maisha, ni mtihani sana. Ndio unaambiwa mwanamke bora anapoambiwa nikupe talaka, lazima ingie ndani ya swali laka hizo laka mbili. Ee Mwenyezi Mungu akiwa ndo mwingi wa rehema, kweli mume wangu anafikiria hivi, basi mjalie mawazo ya kheri tu yule bwana, asifikie huko. So kama mwanamke naye anapokea, ujue do inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni msiba huo. Msiba sio mtu afe shekhe. Msiba ni jambo lolote la kipuuzi, ndo kama hilo. Na sifa sisi vijana hatulembeshi. Mimi sawa naweza kana ujue Uislamu kidogo tu, alafu mimi ni kijana unajua. Ukiniambia unataka, mimi sikucheleweshi bwana. Ukitaka jambo lako unajua tofauti na sisi wazee wetu tunaweza kujifikiria mzee, da mama huyu imetoka na hivi, imetoka hivi. Kijana afikiri hilo. Ukitaka unapewa.
Ushampa? Ushampa ngapi mpaka sasa? Tunafahamu imeshatoka moja. Zimeshaisha zote tatu.
So basi tu. Kuna vitu vingine vinaboa au vinatia hasira. Vinatia hasira. Ila akiitaka mwenyewe msiba huo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza kuniepusha mapema, alhamdulillah. Kwa sababu mtezo wa Mwenyezi Mungu akakupandisha na akakushusha pia. Kwa hiyo kuniepusha mapema alhamdulillah, nikiweza kawa ni neema zaidi mbele huko.
Kuna njia yako nzuri iko imetengenezwa.
Mimi naamini hicho kitu kwa sababu bado nimekutwa napambana, natafuta riziki zangu. Umeelewa bana? Maskini ya Mungu ni thamani kubwa sana mpaka mmeniita hapa. Hamna kikubwa ninachokitoa maskini ya Mungu, au ninachokifanya katika jamii. Umeona? Yaani isipokuwa tu ni vitu ambavyo vya kheri ninavyovifanya mimi. Kwa hiyo unapomfanyia mtu baya, basi tuliangalie mwisho wake utakuwaje.
Nisaidie hili. Ulitoa moja taraka. Zote tatu tushamaliza.
Sasa wewe ndo Uchebe au ndo mumewe sasa?
Tungependa kufahamu maana tunamwona dada yetu yuko kifua mbele kuzungumza. Kwenye hili Bwana Uchebe tunaomba ushirikiano.
So siwezi kusema nimetoa au sijatoa, lakini mimi ndo najua na ukweli najua mpokeaji. Kwa hiyo muulize yeye. Mimi siwezi kuzungumza kutoa au kutokufanya. Vitu vingine mimi sipendi mpaka unanikera mwanangu.
Nasema
Unanikera, ninafika tu too much yani.
nadhani ni kwa ajili ya afya za akili zetu pia.
No, sasa unakubali vipi na afya mbovu?
Kutaka kujua ukweli wa mambo sidhani kama kuna
Sasa nataka kujua ya kwangu tu, kwa mimi nimeoa dunia sasa. Ina maana mimi ndo mwanaume wote, ndo mimi nimeshikilia bango la wanaume wote yani. Kwa maana Uchebe ndo kaoa mtu, kaoa mtoto wa mfalme. Wanachika ndoa za mifalme, sembuse mimi na nini? Fundi magari. Wameachika wangapi bana? Wangapi hawapo leo? Mimi nawashangaa wanazengo. Hawa wanazengo wenyewe si mna familia? Angalieni ya kwenu.
watu wanataka kujua kuhusu talaka.
Wajue utaka kitu gani? Watoe wao wakampe.
Wewe hutaki kutoa, watampa wao.
No, siwezi kusema sitaki, yani siwezi kuvizungumzia. Nazungumziaje vitu vya kipuuzi hivyo mimi wakati nishamalizana navyo?
Hivi kidini ya Kiislamu ukishatoa talaka moja baada ya muda gani inatakiwa iongezeke nyingine?
Zina awamu zile, zina awamu. Hata ngazi kuna ngazi moja, ya pili, ya tatu. Mimi naishi wapi?
Sasa hivi kwenye ngazi moja hapo.
Mimi siwezi kupanikishwa na watu kama hao wanaoniangalia mimi. Naangalia Mwenyezi Mungu anataka nini na akili yangu naifanyia vipi. Kwa wala usiwe na haraka, jambo lote hitaji haraka. Wewe tusubiri tu. Ila mimi bado niko gentleman, napambana.
Kazi inaenda. Bado kijana mdogo. Sijanenepa kwamba nimekuwa kibonge kiasi kwamba wanawake watanikataa. Hapana.
Linazungumzwa swala la mahakamani.
Sijui.
Ustawi wa jamii yameshindwa kuzungumzika mpaka mnaelekea mahakamani.
Sijui.
Hujui nini wewe?
Sijui yani mimi sivijui hivyo vitu.
Bwana Uchebe, hebu niangalie kidogo. Wewe hujui nini mzee wangu?
Sivijui mimi hivyo vitu. Bora tujenge taifa kushindwa kujenga mapenzi.
Mapenzi hayajengeki.
Bora ujenge taifa, no. Tujenge mapenzi. Hakuna cha peke yako mkubwa. Tuna share. Hakuna cha peke yako.
Hakuna cha peke yako unamaanisha nini wakati historia inasema Shilole alikuwa na uwezo wa kukuachia simu ndani ya masaa 24, kwa maana ulikuwa unakula peke yako.
Oh, asante. Wasiolijua acha wakae hivyo hivyo kutokujua, ila mwenyewe anajua. Afu nataka kusema unapambania wanawake wenzio, wanawake wenzio wapo katika ndoa, wapo katika ndoa. Kwa uangalie vitu vingine, hata pia watu waangalie vitu vingine. Wasikubali tu ukiambiwa kitu kwamba eti Uchebe mbaya, Uchebe mbaya, basi mzuri wewe. Nenda naye kamstiri, alafu yeye aweke wazi. Sababu kuna mengine unaweza kuweka wazi ni hatarishi katika jamii.
Unamaanisha nini ukisema anasema anawapambania wanawake wenzake wakati yeye hayuko kwenye ndoa? Unamaanisha nini?
Sasa mimi nikuelimishe wewe uoe wakati mimi sijaoa. Yaani kuelimishe wewe fanye ibada wakati mimi siswali. Jamani. Sasa kwa balaa hilo.
Anapromoti wanawake waache waume zao?
Sasa maana yake nini? Hamna mtu anayeachika, wenzao bado wapo. Wanapambana ndoa zao, hawajaachia mpaka leo. Na sifa mwanamke, ipambanie ndoa yako kwa vitu vingi, kwa kheri tu, kwa viuno adhimu kabisa, mpambe mumeo. Sababu ulikuwa unafanya kipindi kile kwenye ndoa unapata thawabu. Mimi sasa hivi nikienda kuzini napata dhambi. Yeye akifanya napata dhambi. Ila mara kwanza ulikuwa unapata thawabu. Sasa wewe hamna upendo kwa thawabu za bure bure tu kumuingilia mtu ambaye halali yako. Boss, kuolewa sio mchezo unajua. Hata mimi nawaambiaga sana. Yaani kuolewa si mchezo unajua. Nilimsifu mkuu wa mkoa aliita watu pale Ilala. Hivi ni wanawake wangapi walikuja na wenye watoto mgongoni? Ambao ndoa wote wametelekezwa. Na mpaka wanakuambia mwanaume kaenda kuoa sehemu nyingine, basi anoe hata mke wa pili pia hataki. Basi tuone sasa. Baba hiyo ndoa kainunue.
Nani akanunue ndoa?
Haya. Na ndoa ya shiriki, ndoa ya kununua hata idumu. Utafaidisha dunia tu.
Unadhani atajificha kwenye hayo maovu kwa maana ya kwenda kutafuta ndoa nyingine?
Nisikilize, mimi sifanyi jambo kwa kumfaidisha mwanadamu. Nafanya jambo kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hata nilikuwa nayafanya yote ambako kwa ananisifia, mnanisifia, amemrekebisha, amefanya hivi, amefanyia hivi hivyo. Kwa mimi siwezi kuyataja mabaya, siwezi kuyataja mabaya. Kwa nini nitaje mabaya? Mimi nina mambo nayafanya, Mwenyezi Mungu ndio shahidi. Sasa nikiweka siri mimi si mtanikimbia hapa jamani. Au tuweke bana kwa sisi tutakimbiana hapa. Wewe acha ndugu yangu. Kuna vitu vingine tuacha mtu kae kimya, maisha yasonge basi. Huwezi kuzungumza.
Zinatajwa namba 26. Umethubutu kumwingia maungoni Shilole.
Sasa hivyo mimi chizi sasa. Hebu nivue miwani kwanza. Kwa jamani mimi sina akili kiasi kikubwa hicho. Ukiona mtu amekaa almost miaka 5 6 alikuwa anafurahi huyo. Ila tu watu wajue mimi sichafuki wala nini. Huwezi kunichafua, huwezi kufanya chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mwenyewe ndo ataamua kwamba akinishusha mja wake basi mimi nitashuka, lakini si kwa kutaka wewe.
Kitu gani kilikuwa kinakusukuma kupelekea mpaka kwenye kushikana na Shilole?
Siwezi kutoa aibu ya mwenzangu kwa sababu siwezi kujua tena kwenda kupitia njia gani, lakini la asha si sawa.
Acha inaonekana mimi mjinga, lakini kwa Mwenyezi Mungu nina fadhila kubwa, maskini ya Mungu. Ila mambo ni mengi, muda mchache, tumepitia mambo magumu sana. Lakini moja kujifunza, ila gentleman usimame, lazima upitie mambo magumu. Kwa mimi najiamini kama gentleman na ninaamini nikitaka mtu yoyote nataka.
Uko vizuri Uchebe.
Alhamdulillah niko vizuri na nimejaliwa sana.
Sawa sawa. Wazazi wake na ndugu zake walikuwa hawakutaki, lakini amekupambania sana mpaka mkaingia kwenye ndoa.
Ndoa ya watu wangapi shehe?
Lakini bado anadai
Ndoa ya watu wangapi?
aliamulia kipigo.
Ndoa ya watu wangapi?
Ndoa ya watu wawili shehe.
Basi mwingine ni Mwenyezi Mungu tu.
Sema mzee wangu, wewe ungepata mtoto na Shilole, mngekuwa big time mzee wangu.
Ndoa itawezekana ingekuwa na madhara au angekufa mapema.
Mtoto huyo angepatikana. Mtoto angekuwa sijakuwa unasema
Baba. Inawezekana angekuwa na madhara au angekufa mapema.
huyo mtoto. Maana sio kwa gubu la mama. Sema ndoa yako imekuwa na wasemaji wengi sana.
Lakini naamini kwa sababu nafanya vitu vizuri.
Ndoa yako inafanya vitu vizuri.
Mimi nafanya vitu vizuri. Yaani naongelewa hapa nani? Mimi nisingekuwepo wangeongelewa.
Ndio maana
Nisingekuwepo. Kwa nini zungumzike ndoa sifanyike mambo ya zinaa tu?
una moyo sana, lakini
Mimi nina moyo, afu moyo wangu mimi hata hao wanapenda kuongea ongea hawajui tu. Yaani hawajui tu.
unaweza hawajui nini.
Mimi joto la moto ndo alijua mimi. Sawa mimi.
Ila mimi naamini ungekuwa na mtoto na Shilole, kuna maneno Shilole angejizuia kuyazungumza.
Wewe. Kwa nini sina mtoto?
Lakini sio wa Shilole.
Basi
Lakini Shilole angejua na mtoto na wewe asingezungumza maneno mabaya kwa baba mtoto.
wewe kumbe unijui mimi. Yaani mtu nikiamua jambo nimeamua. Alafu naomba Mungu ameninusuru, alhamdulillah. Ameshaninusuru. Kwa haiwezi tena.
Basi kama umejinusuru mzee wangu, maliza na hizo talaka mbili zilizobaki.
Nikutume upeleke.
Kwa niaba ya Refresh Walimwengu tutapeleka na mabenibati.
Pendo wangu sio vibao kata kina masharafu. Mimi nda wangu nilikaa na watu wenye heshima zao na stara zao mpaka kufikia hivyo. Nitakutuma upeleke ili uwe shahidi. Si unataka ushahidi ndugu yangu?
Kwa niaba ya Walimwengu.
Wewe hapo walimwengu nani anakupa la kula hao?
Walimwengu ndo wanatupa mafaili.
Wanatupa mafaili. Wanatoa mafaili na maisha yao sasa.
Instagram unatumia jina gani?
Uchebe Auto Spare.
Na una uhakika wanaokufollow wote ni wanaotaka huduma zako au wengine ni mashubwada tu?
Alafu mimi ningekuonyesha DM zangu watu wananiambia kaka, yaani wasemaga watu watufanyie pesa wanaume tuko wachache. Na message hapa almost karibuni 40. Kila mtu anazungumzia uwepo wake, lakini itawezekana kuna message za kutongozwa na kufanya maasi, na kuna message zenye kheri tu za kutaka watu kustiriwa. Za kustiriwa ni nyingi, sijisifu lakini na la si mwanaume kwa bora kuzungumzia mahusiano yako eti mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi. Sio sawa. Mwanaume inabidi ule cool. Lakini angalia dai, kumbe watu wengi wanataka kuolewa. Ingekuwa halali mimi ningeoa wanawake hata 30.
Watu wanakuja DM.
Wanataka kuolewa tu, wanataka kheri. Bana Mungu atawafanyia wepesi, mtapata tu stara. Ni hata mkiwa wa pili jamani, mtapata stara kwa watu wengine. Kwa Mungu akinijalia inshallah tarajia vitu vizuri.
Utacheza na hizo DM zilizokuwepo.
Naangalia lakini sio wote. Tezeka ataka kuona tu alikuwa anapata nini.
Wanasema bila Shilole tusingekujua wewe.
Hata Diamond aliambiwa bila Wema asingemjua. Lakini leo si yule pale na struggle.
Ni kweli tusingekujua? Ni kweli tusingekujua?
Wengine jua kwa mtu mwingine. Sasa sijui alikuwa nani. Unahisi angekuwa nani?
Shamsa Ford.
Unaumwa. Chembe na Bongo Movie.
Mbona umejibu kwa kejeli sana kwa Shamsa Ford hapo?
Mimi ni mchaguzi sana kwa sababu naamini mwanamke atakuridhishwa tu, kuwa najiamini sana. Mimi mbona mbaguzi sana. Sasa ukitaka kuangalia pesa ndio hivyo cha mkonye.
Mashabiki zako wamekupa miezi 3, wanategemea watu kukuona, hawatakuona tena kwenye macho na masikio yao, watu kusikia.
Macho na masikio yao. Kwa na nyimbo nataka kutoa sasa, nimezimwa sasa.
Sijui tutakusikia wapi na Shilole ameshakuacha.
Wasafi mtanisikia Wasafi. Mtanisikia Wasafi. RJ ana jambo lake, mtanisikia kwa RJ the DJ tumbadi kabisa, mtanisikia. Bana mimi na watu pia. Wewe ukiona mimi mbaya, wenzio wanasema nakipata lini?
Nikupe pole kwenye hili.
Huwezi kunipa pole kwa sababu mimi sijafiwa na mtu yoyote.
Shilole yuko na tagi kubwa sana,
Mimi tagi ubavu.
lakini wewe uko na mimi tu hapa sasa hivi tunazungumza, lakini Shilole yuko na wafanyakazi wake, yuko na wasanii wa Bongo Flava.
Wewe sina muda wewe. Wewe unadhani mimi, yaani mwenzio mimi vitu siviangalii. Tagi ndo nini? Aniundia mimi tume.
Tume imeundwa kukupoteza.
Tumbe imeuma basi acha niungiwe tume. Kuna mtu anaungiwa tume unajua ni mtu mkubwa wewe.
Wanasema Uchebe siku hizi anapungua stress.
Napungua stress. Mimi nataka niwe sexy, yani sitaki kuwa na mwili mkubwa. Kivaa t-shirt vyangu kama hivi vinanibana, shughuli imeisha. Sasa nitake nini?
Cheki bobu mmoja hivi.
Yaani mnyamwezi fulani hivi anaswali sana.
Anamjua sana Mungu.
Namjua Mungu sasa ndio maana namtaja. Wewe mbona umtaji? Kwani hujui?
Najua.
Sasa oya, mimi bana ndugu yangu nashukuru Mungu. Nawakaribishe tu wateja wangu Uchebe Auto Spare. Na pongeza sana, ila kwamba jamani mshidadadie mabaya tu. Mimi nipo lakini siko tayari kuzungumza chochote. Nyie wanawake mimi nawastiri sana inshallah, na kwa uwezo wa Allah nitawastiri na tutastiriana. Siko tayari kuyazungumza mabaya mengi nikawa mkosefu kwa Mwenyezi Mungu. Hapa yeye nishakosea. Nitaenda kuulizwa kwa sababu gani umetoa. Sasa siko tayari niulizwe tena na hayo kumchafua mtu mwingine. Nyie dili naye huyo huyo.
Langu la mwisho. Inasemekana ulikuwa unataka hati ya nyumba ya Shilole ukaombee mkopo.
Mimi jamani, kaombe mkopo. Hiyo hata nyumba yenyewe sija kuijua, sijui kwanza. Siwezi kuzungumza chochote kama watu wamkulala. Sisi tunakesha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu muda mwingine usiku, maana tunafanya mengi.
Kaa chini kidogo.
Unanichosha.
Una trendi sana baba.
No ku trendi, mimi na trendi kwa mabaya kwa mazuri.
Umemshinda mpaka mkuu wa mkoa Paul Makonda aliyepita.
No.
Una trend.
Shemeji yangu konki kabisa, namkubali sana.
Umemzidi ku trendi.
No.
Kaa chini kidogo basi.
No, no.
Punguza jazba.
No, achana navyo hivyo vitu mwanangu.
Uchebe.
Alafu sipendi kumzungumzia mtu ambaye hakuhusu, achana naye, kwani shida iko wapi ndugu yangu?
Sawa, mlango wa kutokea upo huku Uchebe.
Au unanichanganya sasa.
Sasa nisikilize basi kwanza. Punguza jazba.
Unanichosha ndugu yangu bwana.
Nakuchosha vipi bwana, mapenzi uliyataka mwenyewe?
Namzungumzia mtu mapenzi nataka mwenyewe kitu gani? Kwani nimeweza kuyaokota kuyanunua mimi?
Kwani tulikulazimisha umuoe?
Kuja nizalimisha ndio sasa. Wewe uniulize vitu ambavyo sitaki kuulizwa. Muulize yeye, mimi sizungumzi hivyo vitu.
Umesema mwanaume lazima uwe na kifua.
Kifua ninacho na kikubwa. Ukiona mimi nikiposti nini? Chest tena kikubwa alhamdulillah.
Basi onyesha udhamilifu hapa, yani ukakamavu.
Nimeshafanya. Haya mbona madogo, nimeyastamili mengi wewe. Mbona ni madogo sana watu hawajui. Na sitaki wajue hivyo hivyo. Ataulizwa kisa ilikuwa nini? Bana kuacha pombe, kuswali. Basi ataingizwa peponi. Mimi naomba nipite bana.
Unaenda sasa?
Hivi nipite bana.
Woo, la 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 la. Wow. Okay. I'm pretty much sure utakuwa umetazama and mpaka kufikia hapa then tutakuwa tushafahamu upande wa Uchebe kwa upande wake yeye, kwa sababu hii ni side A. Tukifanikiwa kumpata Shilole ambao tupo kwenye harakati ya kumtafuta, of course tutakuja pia na upande wake ili tuweze kubalance hii story, lakini for now huu ni upande wa Uchebe, ameweza kuzungumza ya kwake. Alright? Lakini tambua tu kwamba mengi zaidi yanakuja kupitia Refresh ya Wasafi TV. Nipende kukushukuru wewe ambao umechukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini nikuachie habari njema kutoka mtandao wa Vodacom ambao unakuwezesha wewe kudownload, kustream, kuperuse, kufanya chochote kile unajisikia kupitia mitandao ya kijamii au kupitia internet, kwa sababu una uhakika na internet yenye kasi ya 4G kutoka Vodacom. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Ila kumbuka kupitia Camon 15 pia ni simu ambayo inakuwezesha wewe kuweza kufanya yote hayo ambayo tunazungumza Kwa nafasi, kwa sababu ni simu ambayo ni ya tofauti. Mambo mengi kuhusiana na hii simu ni mazuri, tukianzia kuanzia charge, kamera yake, storage yake, ukizingatia screen yake, everything about Camon 15 is fantastic. Kwa hivyo hakikisha unatumia Camon 15, alafu utakuja kunishukuru baadaye, sio? But aside from that, nipende tu kushukuru kwa kuwa na sisi the whole week throughout kupitia Refresh ya Wasafi TV. Lakini tukutane tena next week Jumatatu, ila kwa mengi zaidi endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Lakini be sure to subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Hii interview inapomalizika hapo utaikuta kule, kwa hivyo unaweza ukaitazama full kama ulikosa. Ila pia nipende kuwashukuru watu wote ambao wameweza kutazama interview hii live kupitia Instagram page ya Wasafi TV. Thank you very much. But that's it for today. Lakini pia nisisahau mega shout out to the man behind the camera Baba Nahia pamoja na Awabi, ila pia my main refresh producers CB and Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Aaliyah. Till next week. Thank you very much. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.